Kwa mkoa wa Mwanza tulipata mradi wa REA ambao upo katika baadhi ya halmashauri ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, na mradi huu umekuwa ni mradi mkubwa ambao umeleta mafanikio katika huduma za afya pamoja na huduma katika jamii husika. Kwamba mradi huu umesaidia uwepo wa umeme pia katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, ambao unasaidia pia wajawazito wanaokwenda kujifungua muda wa usiku waweze kupata huduma kwa wakati sahihi na kwa muda mwafaka, kwamba inaongeza pia hata huduma ya vipimo, uwepo wa huduma mbalimbali, kwamba kutoka huduma za kuanzisha tu kuishia muda wa jioni mpaka tunaenda hadi muda wa usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani mradi huu unasaidia. Pia kupitia huu mradi tumeweza kupata maji safi na salama, kwamba wananchi sasa wanapata maji safi na salama, vituo vinapata maji safi na salama. Ukitambua, ukilinganisha kwamba kwa ujumla tuna magonjwa ambayo yanatokana na uchafuzi wa maji, mfano magonjwa ya kipindupindu kama ugonjwa ambao upo kwa sasa, kwamba ugonjwa huu huchangizwa pia na matumizi ya maji machafu. Lakini juu ya ujio wa mradi huu wa REA umesaidia pia uwepo wa maji safi na salama katika hayo maeneo, kwamba wananchi wanapata maji ambayo ni safi na wanaweza kuyatumia kwamba yakiwa na ubora au yakiwa safi ambayo yanawakinga juu ya bakteria ambao wanaweza kusababisha matatizo mengine. Mfano pia kwa ujumla mradi huu umesaidia kuepusha pia hata ugonjwa wa uviko 19, kwamba wananchi sasa wanaweza kupata maji na pia wanaweza kuyaweka katika vyombo vyao safi na kuweza kunawa kwa maji safi na salama. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mradi huu umechangia maendeleo makubwa katika vijiji pamoja na katika vituo vya afya. Awali kabla ya mradi huu katika maeneo ya vijiji, huduma zilikuwa, ukiangalia kwamba kama tunavyojua kwamba wananchi wengi katika maeneo ya vijijini huenda kuchota maji katika visima. Kwa hiyo kabla ya mradi huu tunaona wananchi walikuwa wakihangaika kutafuta maji ya kutumia, lakini ujio wa umeme umesaidia uwepo wa pampu hizi ambazo zinasukuma maji kwenda katika yale maeneo, kwamba wananchi wana uwezo wa kupata maji safi na salama katika maeneo yao. Pia katika vituo vyetu vya afya kwamba tulikuwa na changamoto ya upataji wa maji, pia umeme wenyewe, kwamba lakini ujio wa mradi wa REA umesaidia uwepo wa umeme, kwa vifaa tiba vinakuwa katika ubora, pia hata huduma za chanjo zinakuwa zipo salama, kwamba wananchi wanakuwa wasumbuki kwenda kutafuta chanjo au zinafatwa umbali mrefu. Kwa hiyo ujio wa mradi huu ni faida kwa wananchi, kwamba unaweza ukaona kwamba tumetoka mbali, kwamba tulikuwa labda kituo X hatuwezi kuhifadhi chanjo, lakini juu ya mradi huu umesaidia kwamba wananchi waliopo katika hata yale maeneo ya kijiji wanaweza wakapata huduma hii kwa wakati mwafaka.